Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na tumekutana kwenye zote ambazo trend huku kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo hapa na wadada Wema Sepetu pamoja na Juma Lokole. Wema Sepetu mara nyingi sana amekuwa ni mtu ambaye anaandika caption ambazo watu wanakuwa tafasiri, wanaona dada kuna kitu ambacho kinamsumbua. Ana msongo wa mawazo, aidha inaweza kuwa ni matusi ambayo anakuwa anapitia kwa watu ambao wanamtukana, au kuna maisha yake ambayo ni binafsi, sisi ambao hatuyajui mengine, yanakuwa yanamsumbua kwa sababu caption kama hizi ambazo huwa anaziandika, anatamani kujitoa uhai, anataka kujiua, vitu kama vile, si mara moja kuandika, na watu wanachukulia kama vile utani. Watu wanasema kwamba jamani, issue ya Wema kuwa anaandika caption za hivi tusichukulie utani. Ipo siku itafikia hatua hatoandika tena, ila tutakuja tupate taarifa ya kwamba Wema Sepetu ameshajiua, Wema Sepetu hayupo tena duniani, kwa sababu ya vitu ambavyo tulikuwa tunachukulia kama ni utani, anaandika tushazoea, lakini inabidi apatikane mtu ambaye akamshauri, akae naye amuulize. Unajua sometimes kuna mtu ambaye anaweza anaonyesha furaha kwa nje, anaonyesha anacheka na tabasamu, anamuita chibaba, anamuita chima, anaitwa chimama. Mnaona kabisa kwamba huyu hapa dada ana furaha kwa sasa, anapata labda harakati zake anaenda kufanya, mnamuona kwamba huyu dada sasa hivi kidogo furaha yake imesharejea. Kumbe maskini wa Mungu hana furaha hata kidogo, umeona. Kwa hiyo ni vizuri zaidi watu wake wa karibu wakae naye, hata sometimes wamuulize hivi ni nini, kwa nini unakuwa unaandika hizi caption za hivi? Maana nataka kujiua, nimejichokea mimi, nataka nifanye nini, nimeshajichoka, natamani kufa kufa. Umeona, si mara moja kwa anaandika vitu kama hivi. Kwa hiyo unakuta sometime kweli anamaanisha kuna kitu ambacho anapitia. Ipo siku atasema kwamba bora sasa nifanye tu hiki kitu, maana yamenilemea sasa, yamekuwa ni mengi zaidi, yamenizidi, sina uwezo wa kuyatatua, ni bora nifanye hili tukio. Kwa hiyo ipo siku atajiua dada yetu na tutamkosa. Kwa nini tumkose mrembo kama huyu? Wakati kama tatizo linaweza kutatuliwa, lingetatuliwa mapema sana, tukaweza kujua ni nini, kama ni kumsaidia tukamsaidia, sisi Watanzania wenzake, lakini sio kumkosa mwanadada Wema Sepetu, inakuwa sio vizuri. Unajua kifo cha kujikatisha si kizuri. Sasa Wema Sepetu bana, kupitia kurasa yake wa Snapchat aliweza kuposti picha ile nini background ile nyekundu, afu akaandika caption kwamba natamani kukata roho nife kabisa mimi, natamani kukata roho nife kabisa mimi. Si mara moja kuandika caption hizi. Wasema kwamba Wema Sepetu anatamani kufa jamani, hivi ni kweli? Juma Lokole akaja akachukua ujumbe na kusema kwamba mbona ghafla tena baby, ngoja tumalize kwanza mwaka huu, ndo ujiue, kama ni kujiua au kama ni kufa ufe. Wasema kwamba ka jamani, nchi mbona ngumu sana. Wasema sio mara ya kwanza huyu kutamani kifo, ni mental health issue, ila akiendelea kutamani kifo hakipo mbali. Wasema anajua kifo ni makalio, badala ya asali na muombe Mungu mwisho mwema, yupo anatamani ujinga ujinga, mjinga huyu. Wasema kwani anahitaji kifo cha aina gani tumsaidie? Wasema mbona huyu anapenda kujitiisha huruma mitandaoni jamani. Wasema afe tu, anamwambia nani sasa, kwani sisi ndo tulimtuma akondeane? Akichelewa tuje tumlenge na manati, afe kabisa vizuri. Wasema kwamba asithubutu kufa sasa hivi mwisho wa mwaka huu jamani, majeneza hayashikiki. Wasema tumechoka dada, sisi pia tuna shida zetu, tulikupenda, wasiliana na mbingu kila siku na tutishia kufa. Unahisi labda sisi tutakuonea huruma? Kama unataka kufa basi jiue. Sasa kwamba lakini Wema Sepetu kuna kitu ambacho kinamsibu, kinamsumbua. Si kawaida yake. Mara nyingi sana anakuwa anaandika hizi mambo za kufa. Huenda anaweza kuwa kweli kuna kitu ambacho kinamsumbua Juma Lokole. Hem, tuangalieni mara mbili mbili, dada yetu huyu kuna shida ambayo inamsumbua. Wasema huyu dada atakuja kujiua, sio mara ya kwanza kutamani kufa. Mimi nawaambieni kama utani, ipo siku tutamkosa Wema Sepetu. Inaonekana kuna vitu ambavyo vinamsumbua akilini mwake, ndio maana anatamani kufa. Wasema kwamba Whozu kashachafua hali ya hewa, chitoto yule amekamfanyaje tena chibaba chimama wetu. Wasema kwamba nauza sumu ya panya, mende tiriri na viroboto. Wasema kwamba okay, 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 go baby go, nenda tu baba, tangulia mama, tutakukuta. Asambia atuambie anakufa lini, tuunge bando la kuposti toka msiba mpaka unaisha. Wasema tu, kutafuta huruma tu za Watanzania, watu wenyewe Unawatangazia kila mmoja yuko busy na matatizo yake. Watu tuna matatizo yametufika kooni, halafu unatutangazia unataka kufa. Basi sawa, hamna shida, kama unakufa kufa tu. Kila la heri dada, tutakukuta huko. Wasema ha, kila siku wewe tumekutuma uchezee ujana wako, kufa tu, sisi utushauri hatukushauri. Kama unaamua kufa hamna shida, tangulia dada, tutakukuta huko uendako. Sema kwa hiyo tukimaliza mwaka atakata fresh, si ndio? Kwa sababu naye drama zake ndo zile zile kila siku, hazinaga hata ubunifu. Hebu atuache bwana, tushangilie kombe la dunia letu, bado tuko bize na Lionel Messi. Wasema kwamba no matter what baby, no matter what, wacha kujilizaliza. Wasema mdangaji huyu tu, Wema Sepetu, tupo bize na cappuccino tunda. Wasema kwamba amechoka kuandika kuhusu mtoto, sasa anaandika hivyo ili watu waanze kumwonea huruma, wamwambie pole mtoto. Wasema kwamba Juma mwacheni, maana anamuita Mungu afanye kazi yake kila siku. Yeye wangapi hawana watoto na wanaishi tu. Wasema these people who post this picture on social media laughing and pretending to be happy. Most of them are hiding their stress, pain and tears behind the smile. Depression is real. May God see her through. Wanasema kwamba hajui kama hili ni kosa kisheria au kwa kuwa Tanzania au kwa kuwa ni Tanzania sweetheart ndio maana anajiona yeye yuko juu ya sheria, anaweza kaposti chochote. Kuposti unataka kufa kisheria ni kosa kubwa sana, na hapo serikali ikiamua kumfuatilia atawekwa ndani miezi kadhaa. Nasema afe tu, maana sioni amefanya nini. Ustaa wake tangia 2006 niachiwe manunu roho ikishakatika inshallah. Nasema Wema kila siku anatamani kufa, sijui ana nini. Siku yako ikifika utakufa tu mpenzi. Yaani kuna watu wana maisha magumu mno na hawajajiombea kufa. Wewe unatupostia kila siku una enjoy, unatamani kufa. Hebu kufa basi, uwe na roho ya kumshukuru Mungu, acha kumkufuru wewe. Unasema kwamba nikusaidie kamba simu, nikusaidie kamba, simu, kisu au bunduki. Vipi shoga yangu jamani, chimama usife bana, Manunu atabaki na nani? Nasema kwani Watanzania wanafanta mpaka kikinza kujiua. Mtu wa kujiua hatangazi hiyo michezo, ni ya kijinga. Wasema ndugu zangu, ndugu zangu, ndugu zangu, huyu dada atakuja ajiue kabisa, trust me, atakuja kujiua kabisa. Unasema kwamba na mapenzi yako yatimizwe dada, ila ninachojua kifo kinaamliwa na Mwenyezi Mungu. Wewe huwezi kusema unataka kufa na kikafanikiwa hata siku moja. Wema Sepetu, lakini usijiombee kifo hata siku moja, sio vizuri. Hata kama una matatizo usijiombee kufa. Wewe dada. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment hapo chini sasa nao, lakini kama wewe ndio mara ya kwanza kutembea channel hii, usisahau kusubscribe kuja kusoma taarifa zote ambazo tunakutana nazo daily. Ciao.